Inaelezwa kwamba ulimpigia kura ndugu Freeman Mbowe kwenye box. Kama lina ukweli hili, kwa nini uliamua kumpigia yeye na si kujipigia mwenyewe?
Nilidhani kura ni siri kaka.
We mwenyewe ulisema, mliambiana pale, nimekupigia mwenyekiti ukumbini.
Amekuambia hivyo?
Nilisikia maneno yenu mkizungumza pale ukumbini.
Mimi sikukuona jirani pale.
Kuna video ilisema.
Inabidi mnionyesha hizo.
Lakini ulimpigia kura.
Kura ni siri. Ndio maana kulikuwa tunaenda kufanya nini? Kuandika mahali fulani pale, twakunja karatasi unaenda unatumbukiza. Kila mtu aliona.
Tena kwa maneno yako kwa sababu unaninunia mimi nimekupigia mpaka kura. Ukawa unampiga piga kwenye bega.
Kwa nini ulimpigia kura Mbowe na si kujipigia wewe?
Kura ni siri kaka sana.
Sawa.
Ndio.
Tundu Lissu, sasa turudi kwanza.
Unajua hii habari ya kura siri. Katika sheria yetu ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi ya nchi, kuna mambo mengi sana ambayo kukiwa na kesi kwa mfano ya uchaguzi, unaweza ukalazimishwa kuyasema na mahakama.
Kwamba useme ulipiga.
Lazima useme. Kuna jambo moja ambalo hata mahakama haiwezi kukulazimisha kusema. Haiwezi kukulazimisha kusema wewe ulipigaje kura yako. Kwa sababu ya hiyo kwamba kura ni siri yako.